Ndani ya ufukuzi.
Jina langu mimi naitwa Ibrahim Mohamed.
Eh.
Ya, kazi yangu mimi ni fundi gereji.
Sawa sawa.
Maana watu wasemaga mafundi gereji bwana sijui nini na nini, hapana, lakini mimi ni fundi gereji kweli wa maroli.
Eh. Sawa sawa.
Kwa hiyo namshukuru Mungu na vijana waliomba kazi, basi kazi wanaipata na mimi nawaonyesha kazi.
Eh. Sawa sawa.
Cha kwanza mimi napenda kusema kwanza natakiwa uwe na umoja.
Ndio.
Na la pili usiwe kama kinyonga, maana kinyonga na tabia ya kubadilika.
Eh.
Leo unampiga na rangi hii, kesho akiingia huko na rangi hii.
Eh.
Ila kikubwa ni kukaza moyo na wote kuwa lao moja ili mambo yaweze kusimama na kusonga mbele.
Wamoja. Eh. Sawa sawa.
Niseme mipango ya Waswahili Watatu ni kubwa sana kwa sababu Waswahili Watatu sio Waswahili Watatu tu, Waswahili Watatu ni kampuni.
Yeah. Mm. Sawa sawa.
Kwa sababu Waswahili Watatu tuko watu wengi ambao wanaiangalia Waswahili Watatu.
Mm. Eh.
Kwa hiyo tunachokisema sisi, moto tunaokuja nao sasa hivi unatisha, sio ule wa mwanzo, yani umezidi zaidi ya ile.
Yeah. Sawa sawa. Yeah.
Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumejipanga vizuri.
Ah, okay.
Sisi tumejipanga vizuri maana tuna ngoma 8.
Yeah.
Ngoma 8 ziko jikoni, kwa hiyo muda wowote, saa yoyote, dakika yoyote hizo ngoma zinaachiwa yani.
Nane. Yeah.
Yep. Swali zuri sana.
Eh.
Sisi kundi letu lina uhakika na tuna uhakika kufanya kazi.
Yeah.
Ndio maana nimesema Waswahili Watatu sio Waswahili Watatu wanaofikiria wengine kama kwenye makundi yao. Sisi msanii akileta longolongo namwambia ina tabu, angalia riziki sehemu nyingine, kama utakuwa umechemsha basi tunaomba rudi uwanjani ili tuweze kupambana.
Eh. Mm. Mm.
Atakava mwingine yule ataenda kuangalia masuala mengine. Na uzuri wa kundi letu sisi ndio liko hivyo.
Eh.
Kwa sababu wenyewe hatuna pressure, tumetengeneza kundi ambalo lenye uhakika, ni ambaye ni kampuni ambaye mtu anajua kabisa hapa akitoka mtu fulani, mtu fulani yupo na cover.
Eh. Eh.
Kwa hiyo ngoma iweze ikachuja wala ikapotea.
Eh. Okay.
Naam, swali zuri.
Yeah.
Kuhusu albamu, ziko albamu za kundi na itakuwa albamu ya mmoja mmoja kwa sababu tunafanya kazi tofauti tofauti.
Ndio. Mm.
Na ngoma zote ziko sawa. Manjei ana ngoma zake, Menbizo ana ngoma zake, na baadhi ya wengine nao vile vile wana ngoma zao.
Mm. Mm.
Alafu kuna ngoma za kundi.
Mm.
Yaani na ndio maana tukaamua kampuni yetu tuiangalie, na tunaangalia yupi yuko juu zaidi ya huyu.
Eh.
Ili tukiweka kitu kiwe Ise, yani muziki tumeupanga mzito sana na tunamshukuru Mungu kwa sababu simu zinasumbua, na ndio maana watu wanashangaa kwa sababu wanatuhitaji kwenye show, na tunapenda kuwaambia sisi tupo na tunapambana, na muda wote unaotutafuta sisi tunapatikana.
Ndio. Eh. Sasa. Eh. Mm. Yeah. Mm. Ndio. Yeah. Sasa.
Vibe ambayo ulioniambia ama ulioniuliza, hiyo vibe tunamshukuru Mwenyezi Mungu ipo kubwa na tumeiandaa tu vizuri.
Eh. Eh. Mm.
Muda wowote, saa yoyote watakuta mashambulizi.
Mm. Eh.
Hasara inakuja moja.
Ndio.
Unaweza ukambrandi msanii, lakini matokeo yake yule msanii akawa na tamaa.
Yeah. Sasa, yeah.
Sasa tamaa nyingi ndio wasanii ambao zinaowaponza.
Sasa.
Kwa sababu kama mimi nimeamua kujitolea kwa Waswahili Watatu, umeona, nimeamua nipambane kwa Waswahili Watatu na nimeona madhara yake na faida yake.
Ndio, ndio. Sasa. Yeah.
Wapo wenye msimamo kama kazi kazi, afu wapo wengine wamekuja pale kimaslahi.
Sasa. Sasa.
Unaweza ukambrandi mtu afu jina likishatoka yule mtu anaanza ukorofi, ili mradi uweze kumwadhibu aweze kutoka.
Eh. Ndio. Sasa.
Lakini kwetu sisi hatuwezi kumwadhibu. Tunachomwambia bwana, sikiliza, kama riziki imeisha kwetu sisi, wewe kaangalie mbele, sisi tutapambana tunavyojua sisi.
Eh. Eh. Sasa.
Naam, sisi tunawakaribisha
Mm. Sasa.
kwa sababu kila sehemu unapoingia lazima kuna milolongo yake.
Eh. Sasa.
Utapoingia pale utakutana na watu watakukaribisha, utapewa mwongozo wa pale ili uweze kujiunga.
Ndio. Sasa. Mm.
Cha mwisho mimi ninachokimalizia, naomba kwanza mashabiki wetu kama jinsi wanavyotukubali kwenye Instagram,
Ndio. Ndio. Eh,
kwenye FB na baadhi kwenye nini, sasa vingine na visahau mage kichwa kishapata moto na mambo mengi.
ndio. Mengi sawa. Mengi hiyo.
Kwa hiyo naomba wazidi kutusapoti ili waangalie vijana wanakuja na kazi gani. Mfano kama mimi nimejitolea kuwasaidia Waswahili watatu, na napenda hata kama kuna watu wengine ambao wanaweza kuja kutoa kampani ya kusaidia Waswahili watatu, basi tuko pamoja.
Sasa.